Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rafi man yashau min ibadihi wassalatu wassalam ala man nasaba alhaqa wa khafadha albatila wa ahlahu sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Nikuamkieni tena, assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Karibuni mkaribie katika chaneli ya kwetu sote, Al Habib Yahya nikizungumza kutokea viunga vya Dar es Salaam, Tanzania. Mada mezani, maswali haya usiulize wala usijiulize, yani usijiulize wala usiulize. Maana yake usimuulize mwalimu wako kirohani wala wewe mwenyewe usijiulize, kwani matokeo yake ukiyapima haya maswali, endapo mtu atajiuliza, yatazaa ukakasi. Kwanza kabisa wengi wanakufa kwa sababu inawezekana ukawa uchawi uliologwa au maswahibi yaliyokukuta si ya kukuhua, ni ya kukuchosha, kukusumbua na kukuuma. Lakini kama utajiuliza maswali haya, maana yake unakwenda kujiua. Lazima utakufa, kwa sababu huwa yanaleta maradhi ya kiroho na mpaka maradhi ya kimwili ya kibiolojia ambayo yanafahamika. Sasa swali la kwanza, usimuulize mtabibu mwalimu wako wa kiruhani, je, mtu huyo ambaye ameniroga ni ndugu yangu? Hili swali ukimuuliza mtabibu yoyote mwenye kujielewa duniani, anajua unataka kumuingiza kwenye mtego, pengine wewe ni usalama au pengine hivi. Why umuulize hivyo? Ni swala ambalo kwanza kwa mtu yote ambaye anajielewa hawezi kukwambia. Yaani kuona mtabibu anasema eti amekuloga mama yako, sijui shangazi yako, hajielewi, hajitambui, hajui kufanya kazi yake. Kwa sababu uganga ni kazi ya kuunganisha, utabibu ni kazi ya kuunganisha na si kazi ya kutenganisha. Wala ukana ni kweli, yani hata kama itakuwa ni kweli lakini haitakiwi wewe useme kwamba eti fulani, la la la, hasha. Muunganishie mtu doti, ataziunganisha mwenyewe. Wewe mwekee mtu doti hivi na hivi, yeye atajua mwenyewe. Lakini pia kwa mtu anajielewa, mtabibu, hata mimi unaniuliza eti huyu aliniloga ni ndugu yangu au nani, naweza hata nisikujibu, nikaachana tu na wewe. Siwezi kukujibu hata siku moja, kwa sababu ni ufitinishaji, ni kutaka kuingia kwenye mamlaka ya watu. Lakini swali lingine ambalo upaswi kujiuliza, je, mtu ameniloga kwa sababu gani? Au wewe unamuuliza mtabibu, sasa ameniloga kwa sababu gani? Yaani kipi hasa kinyemfanya mimi aniloge? Utakuja kujikaanga kwa sababu hutokuja kupata jibu kamili. Yaani wewe ukitaka kuwa mweusi leo, uishi moyo weusi wa roho nasema, wewe subutu kwanza kujiuliza, kwani wananiloga kwa sababu gani? Mbona kama niliishi nao kwa wema, lakini mbona mimi huwa nawapa vitu vyangu nikipata? Mbona nilipokuwa niko vizuri nilikuwa nawapa? Mbona nawasafia nia? Hutokuta kupata majibu, kwa sababu moja ya kauli ni kwamba hasidi hana sababu, na kile mwenye neema anahusudiwa. Mtu anaweza kukuhusudu kwa neema yako wewe mwenyewe ambayo akakupa Mungu, akakuhusudu na akakuroga. Sasa ukitafuta sababu, manake hupati sababu, kitakachotokea ni wewe kuendelea kuungulika, kuumia kwa mawazo, kuona why, madha, kwa nini, wali madha, kwa nini imekuwa hivi, mbona amenifanyia hivi vile. Utajikuta unapata ukakasi leo hadi leo. Wewe ukiona kwamba yes nimerogwa, tafuta tiba. Tafuta tiba, dumu na ruqya, tafuta utabibu, tafuta dawa. Lakini usikae ukasema unatafuta sababu, hutoipata mpaka kiama kinasimama. Na ukiipata basi ya kipuuzi, utaona kwamba ni sababu ya kijinga, ba eti nimerogwa kwa sababu labda mimi natoa sana sadaka. Hujawahi hiyo kitu? Hujawahi ona kisa utoa sana sadaka? Mimi msikiti fulani, mitaa yangu nayoishi, hata siendage misikiti ya karibu, sitaki, kwa sababu sitaki fitna. Kwa nikienda msikitini nikimaliza, kukuwa kuna shida labda hapa bwana pana hela inachangwa msikiti fulani bwana, tutaka tununue eneo milioni 6, mimi nitatoa nusu, msikiti wengine watachangia nusu, au mimi namaliza mimi bwana, sijui kuna shida hapa, juu 100,000 namaliza mimi. Watu wanakufuata wazee.
Wewe kwa nini unatotoa sana pale? Unashindwa, yani wewe huko kutoatoa sana utajua kupigwa na kitu kizito. Sasa kujiuliza kwa nini? Sasa pia hii ni sababu mtu anaweza kulogwa kisa sababu hii. Sasa ukishapata kwa sababu ni hii, nimelogwa tikisa na toatoa sana sadaka, ndio utazidi kuumwa. Kwa hiyo bora kupotezea, limenikuta alhamdulillah. Sasa kujua sababu ni kikombe changu, ni qadar. Allah amekadiria, kwa sababu kila kitu, kwa sababu kila kitu ni chenye kuandikwa. Kila kitu ni chenye kuandikwa. Kinachotokea kilishakwisha kuandikwa nyuma, na kinachotokea sasa kinakusanywa kwenye kitabu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Kila kitu kimekusanywa katika hivyo. Lakini pia usiulize mambo ya siri ya watu wengine ambao hawakukutuma au hapo hawapo. Kuna mtu anaenda kwa mtabibu kuchunguza mambo yake, anaweza kusema ni vipi, sijui kuna jambo jingine nitaka uniangalizie nia ya mtu fulani, kafanyeje. Haya mambo yatakuja kukutia kwenye ukakasi. Shughulikia mambo yako, kwa sababu huyu mtu anaweza kaenda akasoma ruqya huko au akasoma kisomo chochote akanuiza yoyote ambaye ananitafuta kwa ubaya au ambaye ananitafutafuta huko kwenye vioo vioo huko, azulike. Ukajikuta na wewe unazulika, ukajikuta na wewe unazulika kwa sababu umeenda kumchungulia mtu hauna muamala na yeye, hamna nini musharaka wowote, hauna ukuruba ukaribu wowote na yeye, unaenda kumchunguza. Maana pana mpangaji pale amehamia, nataka uniangalizie mwema. Maana wewe tena wapangaji wote wakihamia kwenye nyumba lazima ukawapime. Kuna watu wao na mambo ya ramli ndo maisha yao. Lisitokea la kutokea atapiga ramli. Shaona mtu hata tairi tulimpata pancha, yuenda safarini. Lazima nikaangalie, mpigie mtu fulani tuangalie hili tairi limepata pancha, kwema kweli. Ili mambo ya kawaida yake. Wewe ni nani hasa binadamu usipitie mtihani wote? Mtu kaongea vijimaneno vidogo, nitaka ukampigie ramli. Sasa huyo mtu anaweza kujizatiti huko kusoma visomo vinakuzuru, kwa sababu wewe unaweza kuchokonoa mambo ya watu. Achana nayo haya mambo, msipende kuuliza uliza mambo ambayo ukiona huna maslahi nayo sana, au hakuna hata haja sana ya kujua, ujue usijue pia haina haja, haina afya, achana nalo. Lakini jambo jingine, kutaka kujua jina la mtu aliyekuroga. Nitajie jina lake. Jina lake nani? Anaitwa nani? Yaani hiyo kitu hatari, na mtu yote anajielewa hawezi kukutajia katika watu wa kitabibu. Ni hatari sana kutaja majina ya watu. Mtakuja kusombwa kama kimbunga wewe na mganga wako. Lakini usiulize maswali maswali ya mtego mtego. Yaani maswali maswali ya mtego mtego. Na haya maswali ya mtego huwa yanazalisha vitu vingi. Yaani maswali ya mtego, mtu uliza, huyo aliyeniloga mwanamke mwanaume, sema mwanaume. Nitaka nishangae. Nitaka nishangae. Asiwe mjomba wangu. Haya maswali ya mtego, sikiza, usioneshe kusapoti majibu unaopewa na mtabibu kusapoti, wala kwamba ili sikubaliani nalo. Wewe sikiliza, jukumu lako ni kusikiliza. Ukitoka pale utaamua lipi unalifanyia kazi na lipi unaachana nalo. Na hayo mtabibu akishajua wewe ni mtu ambaye una nini. Kuna watu ambao wanashindwa kuambiwa mambo mengi ya uondo kwa sababu wana tabia ya kuzaa swali juu ya swali. Mtu unaweza ukampenda mtu kwamba wewe nimempenda, wewe nimdokolee siri fulani nimwambie. Lakini kwa ile swali atakuuliza maswali 300 juu na hivyo, na kwa nini, na ilivyokuwa hivyo, na kwa nini, na kwa nini anifanyie, na jina lake nani, kwa nini asimfanyie mtoto wake yule, kwa nini? Mtu unachoka jamani, mambo ni mengi, shughuli ni nyingi, vichwa vinaumwa, madeni ni mengi. Ukiambiwa swali lizika nalo, lile lifanyie kazi, mengine utaambiwa siku nyingine, usitaki kudodosa dodosa.
Wakati mwingine mwanadamu.
Ukidokolewa jambo lile lichukue lile jambo, na maswali yako yasizidi 4 5. Mtu anauliza maswali 30, na je, na je, na unajua nikimjibu ile atauliza na je, na je, sema atanichosha, ngoja nimwache. Na hayo pia, hiyo tabia ya kuonesha usumbufu hasa wanawake itawasababisha watabibu kuanza kukupatia majibu ya jumla yasiyo na maelezo. Na hii ni dalili pia kuona kwamba majibu ya jumla. Lakini pia Utamsababisha mtabibu akubaliane na akili yako, akubaliane na hisia zako, akubaliane na mtazamo wako na si elimu, kwa sababu wewe si unataka kuridhishwa. Mimi nahisi yule jirani yangu ananiloga yeye kweli kabisa, na kuloga yeye sawa. Hata ile juzi ile zawadi alionipa atakuwa juu alimtia jini. Kabisa yeye kabisa. Hata kukubaliana na akili yako na hisia zako unapohisi na mtazamo wako na si vipimo. Hili pia tuchunge ndugu zangu. Lakini pia kuonesha hali ya usumbufu saa nyingine kwa mtabibu utasababisha kukupatia masharti magumu yasiyotekelezeka ili tu uende. Hii shughuli yako katafuta milioni 50, anajua uipate leo kesho mpaka unakufa. Aende tu, sababu usumbufu. Afu pia uliziki, una challenge kazi zake, uliziki na majibu anayokupatia, uliziki na majibu anayokupatia. Lakini pia nimeeleza kukupatia gharama nyingi na kubwa au masharti yasiyotekelezeka. Nasema katafute kitu fulani, yule simu wako kafanya hivi, kafanya hivi, unakuta ni vitu ambavyo havitekelezeki, ni vitu ambavyo vya mtihani. Kwa ndugu zanguni, tulizike na haya, tuwe na haya pia, lakini pia tutumie akili, tutumie elimu ambazo Mungu ametupatia, akili za kuambiwa, changanya na zako. Usitaki utafuniwe kila kitu. Mungu ametupatia meno. Ukipewa majibu kwa mtabibu, changanya na akili zako, usimtie hatiani akaja kufungiwa vibali vya tiba au kukamatwa na serikali kwa sababu yako wewe. Akishakuwekea doti ziunganishe, utapata jibu. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna ahsana, walhamdulillah rabbil alamin. Al Habib Yahya At-Tanzani, ma'as salam wa jazakumullahu khair.